Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia fursa hii kuweza kukutana katika mafunzo maalum ya taasisi hii ya ndoa ambayo ilikuwa imepuuzwa kwa muda mrefu na jamii ya Kiislamu na kusababisha matatizo makubwa ya ndoa nyingi kuvunjika mapema kwa sababu ya kutokuwepo na ushauri nasaha na maelekezo, hasa kwa wale ambao wanataka kujiunga katika taasisi hii kubwa ambayo Mwenyezi Mungu aliwamilikisha mitume pamoja na sisi Waislamu leo tunaoiendeleza harakati hizi. Mwenyezi Mungu atupe taufiki kuweza kuyafikia yale malengo na iwe ni manufaa kwa sote ambao tumeshiriki katika safari hii ya pamoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Dhariyat aya ya 47 anasema, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, na kila kitu tumekiumbia mwenza wake. Kila kitu kina mwenzake, kina pea. Kama mkono
Jenereta.
una wa kulia, kuna na wa kushoto.
Hiyo ni sola na moto sasa. Jenereta iko tayari hapo.
Mguu kuna wa kulia, kuna na wa kushoto. Na vile vile binadamu, mume pea yake ni mwanamke. Kwa hivyo kwa msingi huu ni kwamba mwanamume peke yake hayuko kamili bila ya mwanamke, na mwanamke peke yake hayuko kamili bila ya mwanamume. Kwa hivyo sote tunahitajiana ili kukamilisha yale malengo halisi aliyoyaweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapomwona mwanamume ameamua kuishi peke yake, huyu bado anahesabika kuwa yuko nusu, anahitaji kukamilisha ile nusu ya pili kwa mwenzake. Na unapomwona mwanamke pia ameamua kukaa peke yake, basi yawezekana hili ni tatizo, anahitaji kushauriwa na kupewa mwongozo, kwa sababu bila ya kukamilika ile sehemu ya pili, basi itakuwa ngumu sana kuweza kuyakamilisha yale malengo makuu aliyoyaweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja katika dunia hii. Kwa maana hiyo basi, kuna udharura mkubwa sana hasa kama jamii ya Kiislamu kuijenga taasisi hii ya ndoa na kuhakikisha kila mmoja ameweza kujisajili katika jengo hili, kwa sababu kunaweza kukajitokeza madhara makubwa watu wasipofahamu namna ya kujisajili na kujiunganisha katika taasisi hii. Na ndoa ndiyo jengo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipenda na kulibariki, kama Bwana Mtume alivyosema, mabuni abinaun ahabbu ila Allahi minat tazwiji, hali kujengwa jengo lolote lile linalopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kama jengo hili la ndoa. Kwa hiyo watu wanapooana wamefanya jambo zuri kabisa linalozifurahisha mbingu, linalomfurahisha Mwenyezi Mungu, linalowafurahisha malaika, linalowafurahisha watu wema, na baraka na radhi za Mwenyezi Mungu zinakuwa katika taasisi hiyo. Kwa hivyo hatupaswi kuwa nyuma kabisa na kupuuzilia mbali suala hili, kwa sababu kuna umuhimu wake mkubwa kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu katika hilo. Pili ni kwamba ndoa ina mchango mkubwa sana katika maisha ya kijamii. Hivi tulivyo, usalama wetu, heshima yetu, kuungana kwetu, kutambuana kwetu, utambulisho huu wote tumeupata kupitia ndoa. Leo kila mtu ananasibishwa na baba yake, ama ananasibishwa na mama yake, ama ananasibishwa na familia yake. Kusingelikuwa na ndoa, basi kusingelikuwa na utambulisho.
Wewe kujulikana ni mtoto wa nani na ni familia ya nani. Kwa hivyo moja katika utambulisho unaotutambulisha uwepo wetu ni kuwepo na maungano ya kisheria ambayo ni hii ndoa tunayoizungumza leo hapa. Suratun Nur aya ya 22, Mwenyezi Mungu anazungumza na jamii ya binadamu waweze kuchukua jukumu hili la kuwaozesha wajane na kuwaozesha wale ambao hawajaoa na wale ambao hawajaolewa, kumaanisha kwamba jukumu hili ni la jamii. Kwa hivyo jamii inafaa kufanya sensa, inafaa kufanya uchunguzi, inafaa kufuatilizia mahitaji yote ya kimsingi, alafu waweze kufanya makubaliano na mapatano kurahisisha na kuondoa vikwazo hasa vilivyojitokeza katika ulimwengu wa sasa, kuonekana kwamba ndoa ni kama mradi fulani wa kibiashara na watu wengi kushindwa kuweza kutekeleza ndoa kwa sababu ya baadhi ya mambo ambayo pengine si msingi katika ndoa yenyewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anataka tufanye jukumu hilo kama jamii, kumaanisha hata mtu anaposhindwa kusimamia baadhi ya gharama, jamii inafaa kuwa macho na kuwa waangalizi kuhakikisha kwamba wameweza kulitekeleza jambo hilo. Vile vile watu wema ambao wanajulikana katika jamii zetu, watu ambao wanajihusisha na ibada, watu ambao wanajihusisha na jamii, watu ambao wanashiriki katika mambo mema, pengine wamekosa uwezo ama nafasi ya kuweza kusimamisha suala hili. Kwa hivyo jamii ni jukumu lake. Vile vile watumwa, watu ambao wanajua kipato chao cha kazi pengine ni cha chini, wanahitaji kusaidiwa. Kwa hivyo jamii inafaa kusimama, hata kama ni kwa michango ama kutafuta ufadhili, kuhakikisha kwamba jamii yetu haina watu ambao wamekosa kukamilisha hili hitajio muhimu. Kisha Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba in yakunu fuqara, endapo mtakuwa mafukara, maskini, hamumiliki kitu, basi yughnihimullahu min fadlihi, Mwenyezi Mungu atawatajirisha kwa fadhila zake. Wallahu wasiun alim, na Mwenyezi Mungu ni mkwasi na ni mjuzi. Kwa hiyo hakuna sababu ya watu kuhofia kuingia katika ndoa eti kwa sababu ya kuhofia mahitajio na matumizi yatakayojitokeza kwenye ndoa, bali Mwenyezi Mungu anaisimamia taasisi hii na kuilinda. Mafunzo tunayoyapata katika aya hii, funzo la kwanza ni kwamba familia na jamii ndiyo ambao ni masul, wanafaa kuulizwa kuhusu kuoa au kuozesha mtu ambaye hajaoa ama hajaolewa. Hilo ni jukumu la kwanza. Jamii ndio inafaa kuulizwa endapo kutatokea katika jamii ile kuna mtu ambaye hajaoa, kuna mtu ambaye hajaolewa. Pili ni kwamba ndoa ni jambo takatifu sana. Uislamu umelihamasisha na kulitilia mkazo na kuliorodhesha katika taasisi muhimu za kibinadamu. Kwa hivyo ni jukumu la jamii kuhakikisha kwamba wameilinda taasisi hiyo kwa gharama zozote zile. Na endapo tutapuuza, basi itakuwa tumeacha moja katika majukumu yetu muhimu. Faida ya tatu kwenye aya hii ni kwamba kuposa sio jukumu la upande mmoja, ni jukumu la pande zote mbili. Sisi huku huamini kwamba mume ndiye anayeoa, kwa hivyo yeye ndiye anayekwenda kumtafuta mke. Lakini katika Uislamu hata mke pia anaweza na ana haki ya kumtafuta mwenza wake endapo amemuona kwamba huyu ndiye atakayekamilisha yale mahitaji yake. Kwa hiyo si suala la kusubiri tu mume aje, kwa sababu huyu ni mshirika wako wa hii taasisi. Ukikosea katika uchaguzi, mume ama mke, matokeo yake yanaweza kuwa mabaya na hatari kabisa. Na leo Moja katika tatizo kubwa linalotukabili ni kutokuwepo na makubaliano na maridhiano ya hawa washirika wawili. Pengine wazazi wanakuwa wana uchaguzi na wana maamuzi, baadaye inakuwa sasa watu wanakosana kwa muda mfupi sana. Nne ni kwamba vijana wanafaa kuelewa umuhimu wa ndoa, faida za ndoa, mahitajio ya ndoa, kinachokamilishwa na ndoa, na wasisubiri kuzeeka, watumie fursa ya mapema kuhakikisha kwamba wameweza kukamilisha hitajio hili muhimu la kimsingi. Tano, aya hii inatufunza kwamba ni lazima kuwaozesha hata wajane. Jamii nyingi, mtu akishaolewa akiachwa, basi matatizo yanaanzia hapo. Akiwa na watoto, watoto wale wanatelekezwa, yeye mwenyewe pia anapoteza matumaini, jamii pengine haithamini tena. Kwa hivyo lazima kuwe na mikakati imara ya kuhakikisha kwamba anayeachwa basi atarudi tena kwenye ukamilifu wa kumpata mwenza wake. Sita, aya hii inatuambia kwamba alkifaa, kule kuwa mnaoana ama mnaendana na yule mwenza wako, sharti muhimu ni aswalihin, ni wema, si uzuri, si umiliki wa mali, si familia anayotoka. Kiegezo kikubwa ni mtu kuwa mwema, ni mtu kuwa amejifungamanisha na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtu anapotaka kuoa, kitu cha kwanza anachotakiwa kukitazama ni wema wa yule anayetaka kumuoa ama yule anayetaka kuolewa naye, na si busara kujiingiza tu kwenye taasisi ya ndoa bila ya kuangalia vile viegezo. Ndiyo Mtume anatuambia kwamba mwanamke huolewa kwa ajili ya mambo manne: limaliha, kwa sababu ya mali yake; lijamaliha, kwa sababu ya uzuri wake; linasabiha, kwa sababu ya nasaba yake; na kwa sababu ya hasab, heshima yake. Lakini katika haya mambo manne yanapokutana, uzuri, mali, nasaba, heshima, basi Mtume atuambia fadhfar lidhati din, chagua mwenye dini. Mwenye dini ndio kiegezo cha kwanza cha mtu kuchagua, awe mume awe mke, kwa sababu ukimchagua mwenye dini umechagua imara na umechagua msingi bora. Namba saba ni kwamba kupatiliza kwa jamii kuweza kuwaozesha watoto wao na mabinti zao wema ni njia moja ya tashjii, ya kuhamasisha vijana kuweza kulikumbatia suala la ndoa. Leo kila mtu hataki kuoa, ana sababu zake zisizokuwa za msingi. Ni kwa sababu hakuna ushauri na hakuna watu ambao wanafuatilizia taasisi hii. Kwa hiyo tutakapokuwa na mipango ya mapema ya kuwaozesha vijana, kutawahamasisha vijana wengi kutoingia katika mahusiano yasiyokuwa ya kisheria na sahihi, kwa sababu kuna njia imara na mbadala iliyowekwa. Kisha namba 8 ni kwamba hakuna tofauti ya binadamu katika kutekeleza mahitajio. Mwanamume si bora kuliko mwanamke, kama wanavyoona baadhi ya watu kwamba labda mwanamume ni bora kuliko mwanamke. Hapana, hakuna tofauti ya mume na mke katika nidhamu za kidini, wote wako sawa, na kila mmoja anapotekeleza mahitajio yake Mwenyezi Mungu anamlipa ujira kulingana na kazi yake. Kwa hiyo lazima kuwe na kutambuana na lazima kuwe na kuheshimiana. Mguu wa kulia peke yake ukikosa mguu wa kushoto hauwezi kutekeleza harakati zako kamili. Na mkono wa kulia tukisema ni mume, bila ya mkono wa kushoto kutakuwa na uzito na ugumu wa kutekeleza mahitaji yetu. Kwa hivyo kina mama na kina dada, wako kwenye nafasi sawa katika jengo hili tunalolizungumza. Tisa ni kwamba umaskini na ufukara sio aibu kwa kijana wala sio aibu kwa msichana. Mtu asipuuze kuoa eti kwa sababu hamiliki kitu. Kama tulivyosema, Mwenyezi Mungu amechukua jukumu la kumtajirisha yule ambaye hakubahatika kuweza kumiliki kile ambacho kimepangwa kuweza kufanyia kazi. Nukta ya pili ni suala la mapenzi, mahaba na sababu zinazoleta mahaba. Moja katika malengo ya ndoa na taasisi hii tunaizungumza ni kuleta utulivu na kuleta upendo kwa wale wanaooana na jamii iliyowazunguka. Malengo ya ndoa si kukamilisha tu ile hamu na mahitajio ya kijinsia, kwa sababu hata wanyama wanazo shahawati, wanayo matamanio. Wakishakamilisha matamanio imekwisha, lakini wanadamu wanaishi kwa muda mrefu, kumaanisha kwamba malengo sio kukamilisha tu mahitajio ya kimwili, bali kuna malengo makubwa ya kimsingi ya watu kwenda pamoja kukamilisha malengo ya kimbingu, kuhakikisha kwamba mume amemsaidia mke kuweza kufika katika pepo ya Mwenyezi Mungu, na mke kumsaidia mume kuhakikisha kutimiza na kukamilisha lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa halipo hilo, basi jengo hili linaweza kuwa liko katika mahali ambapo linahitaji kuangaliwa vizuri. Ndio maana katika Suratu Rum, sura ya Rum aya 21, Mwenyezi Mungu anasema wa min ayatihi, katika zile ishara na dalili za kuwepo kwake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kukuumbieni wenza ama pea, mume kuumbiwa mke, mke kuumbiwa mume. Hiyo ni moja katika ishara na dalili za uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa lengo ni lipi la Mwenyezi Mungu kumuumba mume na kumuumba mke? Hapa ndio Mwenyezi Mungu anasema litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu na umakini wa kuendesha harakati zenu. Kwa hivyo ndoa ambayo haina utulivu, ndoa ambayo haina umakini, hii inahitaji ushauri na inahitaji waelekezi ili iweze kutekeleza hili lengo la uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha utulivu huu una vitu viwili vya kimsingi. Jaala bainakum mawaddatan wa rahma, Mwenyezi Mungu ameweka upendo na ameweka huruma kwa mume na mke. Kuna vitu viwili, kuna upendo, kuna na huruma. Vyaweza vikabaki vitu viwili hivi mpaka mwisho wa ndoa, mume akamwacha mke kwa Mwenyezi Mungu kumuhitajia, ama mke akamwacha mume kwa Mwenyezi Mungu kumuhitajia, ama vinaweza vikaongezeka ama kupungua kutokana na yanayofanyika katika ndoa, ama kimoja kikaondoka kikabakia kimoja, kwa sababu kuna ndoa nyingi mapenzi yameondoka, imebakia huruma, na pengine huruma hii inabakia kwa sababu ya kupatikana watoto, kwamba pengine mume anaona akimwacha mkewe basi watoto wake watapata shida, hawatasoma, hawatopata mtu wa kuwatunza, kwa hivyo anaendelea kuvumilia. Kwa hivyo wako kwenye nyumba, lakini kila mmoja ana miradi yake. Kwa hivyo mapenzi yanaweza yakaondoka, ikabakia huruma. Na ndoa bila ya mapenzi basi inaweza kuwa ni jahanamu hiyo. Kama ambavyo ndoa ikiwa na huruma bila ya mapenzi, kimoja kikiwepo kimoja hakiko, basi ndoa hiyo ina muhali wa kuweza kubakia kudumu. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo fulani anataka kutufundisha kwamba kuumbwa kwa mwanadamu kuna malengo.
Si kwamba tumeumbwa tu tumekuja kujaza ulimwengu kama wanavyosema baadhi ya watu. Hapana, kuna malengo maalum ambayo ndiyo yaliyotufanya sisi tuwepo hapa. Pili, mume na mke wote ni jinsia moja, min anfusikum azwaja, sote tunatoka kwenye jinsi moja. Yaani ni kama ukimuondoa mwanamke basi umeondoa nusu moja. Kwa hivyo lazima ibaki na kila wakati ilindwe iweze kubakia hiyo nusu ya pili. Na mke lazima awe ni sababu ya hiyo sakina. Kumezungumzwa litaskunu ilaiha, lakini kwa mujibu wa mafundisho ya dini ni kwamba mwanamke ndiye mwenye jukumu kubwa la kuleta huu utulivu, kwa sababu kila mmoja kati ya mume na mke Mwenyezi Mungu amempa sifa anazomiliki. Kwa mfano, mume anamiliki irada, maamuzi. Katika maamuzi, mwanamume ni hatua ya kwanza, ana uwezo wa kuchukua hatua, anaweza kuamua, anaweza kutekeleza jambo bila ya wasiwasi, bila ya uoga, bila ya hofu. Hata katika mazingira ya hatari, mume ni mvumilivu zaidi kuliko mke. Pili, katika kupambana na mambo ni kwamba mwanamume anao uwezo mkubwa zaidi kuliko mwanamke. Sasa basi, ikiwa mume anamiliki uwezo huu, kuna vitu vingine kwa mume havipo, viko kwa mke. Huruma zaidi iko kwa mke, mapenzi makubwa yako kwa mke, na ulaini zaidi uko kwa mke. Kwa hivyo mume anahitaji vitu hivi kutoka kwa mke. Anahitaji huruma, mume anahitaji mapenzi, mume anahitaji kuchukuliwa kwa ulaini, kama ambavyo mke anahitaji kulindwa na mume kutokana na sifa alizonazo mume za kuweza kupambana na mambo na uwezo mkubwa aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nusu hii yahitaji nusu hii, pasipounganishwa kuta hizi mbili, basi mume ataendelea tu kuwa na nguvu na kujenga maamuzi na pengine kuonekana kwamba ni ekta katika nyumba ama kuonekana kwamba ni baba wa taifa, kwa sababu hakuna udhibiti wa kuweza kuteremsha hiyo nguvu kubwa ambayo inahitajika kujengwa na upande wa mke. Kwa hivyo mama ana jukumu hilo, kuhakikisha kwamba nyumba imekuwa na utulivu na nyumba imekuwa na amani na mume anapata utulivu anaporudi katika nyumba, kwa sababu yeye ana jukumu kubwa ambalo amebandikwa. Nne ni kwamba ndoa sio kukamilisha tu mahitajio ya kimwili, bali ndoa ina malengo ya kutufikisha kwenye istikrar, kwenye utulivu wa kimwili na wa kinafsi pia. Lazima kuwe na yote mawili, roho zetu ziwe na utulivu, nafsi zetu ziwe na utulivu, na sio mili yetu tu peke yake iweze kuburudika na starehe tu ambazo ziko. Ikibakia starehe peke yake, roho ikiwa haijashibishwa, basi bado hakujatimia katika yale malengo muhimu. Na tujue kwamba mapenzi ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayanunuliwi kwa mali, wala mapenzi hayanunuliwi kwa cheo. Kuwa na mali hakuwezi kununua upendo wa mtu, wala kuwa na cheo pia hakuwezi kununua upendo wa mtu. Ni zawadi maalum kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na kila mtu anafaa kuhakikisha kwamba zawadi hii ameilinda na ameihifadhi, na kuhakikisha kila wakati ameboresha nafasi hiyo. Wala mapenzi si stika kwamba unaweza ukabandikwa, ama sio maneno tu yanaweza kutoka mdomoni ukasema mimi nampenda huyu, ni asali wangu, huyu ni bebi wangu, huyu ni nani wangu. Kama hayako kwenye moyo wako, haya yanaweza kuwa ni maneno kama yanaandikwa kwenye maji tu. Ukipitisha kalamu, basi wakati huo huo anaweza yakafutika. Kwa hiyo mahusiano ya mume na mke ni mahusiano ambayo yamejengwa katika msingi wa mawadda na rahma. Lazima upendo uwepo na lazima huruma ziwepo, ili kuhakikisha kwamba ndoa na safari hii imeweza kukamilika. Na njia bora ya kudumisha mapenzi na huruma, ndoa iweze kusimama, ni mambo mawili. Kwanza ni asai, kila mmoja anafaa kujituma. Usiseme kwa sababu mimi ni mume, nimemlipia mahari, nimefanya hiki, basi mimi ni bosi, sina wajibu wote, yule niliyemuoa ni mtumwa wangu tu, yeye ni anifanyie tu. Hapana. Kama ambavyo wewe unahitaji kupendwa, na yeye pia anahitaji kupendwa. Kwa hiyo lazima kila mtu aende mbio na ajitume kuhakikisha kwamba upendo unaonekana na sio jukumu la mtu mmoja. Pili, lazima kuwe na ubunifu, ibtikar, kutafuta mbinu kila siku ambazo zitasaidia mapenzi kuweza kubakia na kuweza kukua. Kama hakuna kujituma, kama hakuna ubunifu, basi watu wataingia kwenye mazoea na mwisho wa siku kila mmoja atajikuta ameshiba, ametosheka na hakuna haja tena ya mwenzake. Bali wataalamu, nikimalizia mazungumzo yangu, ni kwamba lazima tufahamu kwamba misingi minne ni muhimu katika ndoa. Kwanza ni ihtiram, heshima. Heshima ni kitu cha msingi katika ndoa na ni kitu cha kubadilishana. Huyu anahitaji kuheshimiwa na huyu anahitaji kuheshimiwa. Ndio Mtume akasema, man ittakhadha zawjan falyahtarimha, mwenye kuamua kutafuta mke basi kitu cha kwanza akizingatie ni kumheshimu. Kwa hivyo mume anahitaji kuheshimiwa na mke anahitaji kuheshimiwa. Mnapokuwa bado mko wawili, heshima iwepo, na mnapokuwa mmeanza kujenga familia lazima iwepo hiyo. Na wakati mwingine huja tukaharibu zaidi panapotokea ugomvi, tukawa tunawahusisha watoto ama wanaona, ama pengine mama pia wakati mwingine akajikuta kwamba anatafuta msaada wa kuungwa mkono kutoka kwa watoto, na mwisho inakuwa sasa mtoto pengine anamdharau baba au pengine mtoto anamdharau mama. Kwa hivyo ihtiram, heshima ni kitu muhimu sana. Pili ni urafiki. Lazima kwenye ndoa kuwe na urafiki. Jamani, urafiki ni kitu muhimu, si mke na mume tu. Kukiwa na urafiki, ndoa siku mzima kila mmoja atakuwa anamhitajia mwenzake. Unapoondoka kwenye kazini kuelekea kazini, basi utapokea simu. Unapoondoka utaagana na mwenzako, unapoingia utapokewa na mwenzako, unapotoka kazini utamjulia mwenzako. Kuna watu wakishatoka nyumbani basi mpaka arudi aonekane huyu mlangoni, hakuna maungano tena. Sasa akitokea mwingine hapa katikati akawa na fani ya urafiki, basi anakata hiyo network yenu hapo. Na siku hizi kama tutakavyokuja kuelezwa na mashehe kwamba kuna vyombo vingi siku hizi, huna haja ukamtafute rafiki barabarani, pale pale nyumbani kuna marafiki milioni tu kwenye simu yako ambao wao hawana kazi ya kufanya zaidi ya kuwa na mawasiliano na watu tofauti tofauti. Kwa hivyo jenga urafiki na mke wako kiasi ambacho yeye atakuwa na kuhitajia kila wakati. Na wewe vile vile jenga uhusiano na mume wako, usimpe nafasi mume wako akawa na watu wengine wakakatisha hiyo network. Tatu, katika kujenga nyumba hii lazima kila mmoja ajue kwamba hakuoa malaika. Hakuna mume malaika wala hakuna mke malaika, si hivyo? Kila mmoja ana mapungufu, hata akawa shekhe, hata akawa nani, ana mapungufu. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu. Sasa haya yanaanzia kwamba tunapotaka kuoa, mara nyingi huwa mume hamjui mke alivyo na mke pia hamjui mume alivyo, kwa sababu labda tumekutana ni simu labda, lakini hatujaishi pamoja. Kwa hiyo tunapoishi pamoja ndio tunaanza kugundua sasa, mume anaanza kugundua, kumbe mke wangu yuko hivi, ana tatizo hili. Na mke naye kumbe anagundua, ule nikumuona mzuri maneno, kumbe ana maneno sasa ya ufidhuli. Anaanza kugundua mnapoishi pamoja, kwa sababu nyinyi kwa nyinyi hamjawahi kupata muda wa kukaa siku mzima, mwezi mzima, mwaka mzima. Kwa hivyo ni ngumu kujua tabia mtu aliyokuwa nayo kule nyumbani. Sasa unaanza kugundua Labda mume wake hakusoma, ni mjinga. Labda mke wako hakusoma. Sasa jukumu lako nini? Ulifikiria amesoma, kumbe hakusoma. Sasa utafanyaje? Kwa hiyo kuna wakati ni kwamba mume anatakiwa kuwa mwalimu wa mke wake atakapogundua kwamba kuna tatizo hilo la taaluma kwa upande wa mke wake. Na wakati mwingine mke amekuwa amesoma kuliko mume. Kwa hiyo mke sasa anafaa kuchukua jukumu la kufanyaje? La kumfundisha mke wake. Sio kuanza kumkashifu na kumsema mbele ya watoto, ah, huyo mamako mjinga, angekuwa amesoma labda angekuwa hivi. Au pengine mke na babako mpumbavu, angekuwa amesoma asingefanya hivyo. Sasa tunaanza kuyakuza yale mapungufu. Kwa hivyo unapogundua mapungufu, kuwa mwalimu. Mwalimu kazi yake ni kurekebisha, mwalimu kazi yake ni kufundisha, mwalimu kazi yake ni kuimarisha. Hiyo ndio kazi. Kwa hivyo huu ni msingi wa tatu, lazima tujenge. Na mwisho, wakati mwingine unatakiwa kuwa baba, na wakati mwingine mke unatakiwa kuwa mama kwa mume wako, si kwa mtoto wako. Unaweza kuja kumkuta mke wako wafaa wewe kuwa baba yake sasa, kulingana na alivyo yeye. Usichukue nafasi ya mke. Wewe sasa ni baba. Sasa fikiria baba yako alikuwa akikufanyia vipi wewe. Na kuna wakati wewe mke pia unaweza kumkuta mume wako hajaiva. Sasa unatakiwa wewe sasa uanze kufanya hiyo kazi. Sasa tusipoyazingatia haya mapungufu, tukasema mimi ni mume na yule naye akachukua jina la mke, pasipokuwa na urafiki, pasipokuwa hapo ndani na uwalimu, pasipokuwa hapo ndani na nafasi ya uzazi, basi tunaweza kupata shida sana katika kuendesha chombo hiki. Nadhani nimechukua muda mwingi na zaidi ya nilivyopangiwa. Inshallah, ma tawfiki illa billah. Mwenyezi Mungu atupe ilmu njema, atupe ufahamu mwema, atupe masikilizano mema, na tuweze kuimarisha taasisi hii ya ndoa katika maisha yetu ya kila siku. Na Mwenyezi Mungu ajalie kuwe na msururu na muendelezo wa mafunzo haya kwa jamii zingine ambazo zinahitajia inshallah. Shukran. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.